Na magonjwa. Hii ni kuzimu ilitengeneza hayo magonjwa. Ndio maana kila kuitwapo leo jikungute magonjwa ya kurithi, jikungute magonjwa ya kurushiwa, jikungute magonjwa ya kawaida.
Amina.
Kuna magonjwa ambayo shetani anayapandia siku hizi yanaitwa UTI na typhoid. Eti UTI inaua mtu. Eti typhoid inaua mtu. Kweli? Sio shetani amepanga hapo. Sio amepewa uhalali hapo. Na umedharau sana, nina UTI ya kawaida. Subiri itakapokula utumbo wote. Sema Mungu tusaidie tugundue maana ya uponyaji na kuutunza. Pointi nyingine ambayo unapaswa uiandike, mambo mawili tu ya kuangalia, mambo mawili ya kuangalia au mambo mawili ya kuzingatia. Kila mtu aliyezaliwa na mwanamke ana uweza wa kuponywa. Ameongea hiyo point? Ana uwezo wa kuponywa bila kujali ameokoka hawajaokoka, anahitaji aponywe, anaweza kuponywa. Ndio maana nimekwambia kuponywa ni wewe unavyojiandaa. Usipojiandaa kupona ni gharama. Tuchukulia tu mambo ya kawaida. Naona Mungu akiponya watu leo.
Amen.
Naona Mungu akiponya watu leo. Naona Mungu akiponya watu leo. Uwepo wa Mungu unapokuja mahali, nguvu za Mungu zikishuka mahali, kazi yake ni kumponya kila mtu. Unajua kuna mtu anasemaje, huu uwepo ulimtembelea fulani.